Alexander TV for professional update.
Yes bane, kama kawa, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Mi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, kwa siku ya leo tumevuka boda kama kawaida, na tutapiga stori na moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa. Namzungumzia rapa mkali sana ambaye anafahamika kwa jina la Yellow Bill EMODA PAP aka Baba Charlie. Na inakuwaje bosi?
Safi, aje buda.
Fresh, mishe vipi?
Safi, long time.
Kentucky, long time sana mwanangu, mishe vipi?
Ah, huku kidogo tunapambana, alafu ndio nasema hiyo.
Ya, mwili fulani hivi amazing, umechill, afya kinoma noma.
Gym hizi mwanangu, kidogo kidogo tunapiga gym. Ili mradi kuweka.
Sasa hivi unapiga gym?
Ya, ni vile tu tutatengeneza mwili. Ya, wanasema mwili hutengenezwi kwa tofali, so tunajaribu kidogo kuweka mwili sawa.
Oh yeah. Hivi unachukua muda gani kwa kupiga gym kwa mfano? Labda kwa wiki,
Na kila siku kila siku kila ya muda wa lisaa moja, japo halitoshelezi sana, ila nafanya.
kila siku? Natengeneza mwili, afya inakaa.
Ya, so unajua watu walianza kutuona tunapungua, na hii ndio kweli tunapungua, lakini inatakiwa tujiweke na mwili nafuu kidogo, yani kidogo watu wanaona mwili ya.
Ya, imekaa fiti.
Mm.
Poa poa. E bana, nimeona kazi yako na Bin Justin KS.
Mm.
Kazi ni kali. Of course mimi mwenyewe nimeielewa. Kwanza wewe binafsi umeonaje yale mapokezi? Sasa hivi imekimbiza sana. K kama 30 na uchafu.
Ya, mimi uhalisia ndiyo kazi imepokelewa vyema na niliona ushirikiano wao wa jamaa na watu wao kule ambao kidogo wanamsapoti na wana, yani shorty ana mapokezi yake anapokelewa ni tofauti na mapokezi ya watu wengine hapa, kwa sababu ana ya na watu wengi short.
Yeah.
Nimeona DM zao, nimeona hashtag, nimeona zile mentions zimekuwa ni za kutosha sana.
Okay. Yeah. Hashtag nyingi sana mwanangu. Okay.
Hashtag zimekuwa za kutosha kiasi kwamba nikaona mpaka huyu mtu ana ni vipi in short ya. Mimi mapokezi huwa siyaoni mapokezi kwenye views, naona mapokezi ya zile DM kazi, na wanapozungumziwa kazi na watu wengine wanaona yes, hii ni kazi tunafanya. Yaani kazi inaweza na mapokezi madogo, lakini inapozungumziwa sana najua yes, safi sana, imegusa watu ya.
Yeah, okay. Unapozungumzia SMS za DM, labda kwa upande wangu mimi niwekee maanani kwa upande wa comment. Comment nyingi nimeziona pale, Emoda King, Emoda Pap, Fire nini na nini. Comment kama zile kwa mshikaji ambaye ni mwerevu au vile mwenyeji wa Marekani, alafu mnapokutana na comment nyingi zikiwa zinapongeza mbabe ambaye ametokea Afrika, kwako inamaanisha nini ile?
Ndio mimi in short niseme kwanza, cha kwanza kazi zetu tumezifanya Afrika, lakini hapa ndo makao makuu ambako kazi zinasikilizwa na yale mapokezi tunayaona yakiwa ni hapa.
Waza. Okay.
Yani niseme hata kwenye YouTube channel mtu akienda kuangalia asilimia kubwa ya watu waliotazama unakuta ni USA. So inaangalia Malawi, Congo, Tanzania, but inakuwa ni percent ambazo hazitoshelezi eti kwamba ndo wanatazamwa sana huko, japo watu kule nao wanatusikiliza sana, sijakataa.
Okay. Oh yeah. Yeah.
Mapokezi kama yale na DM kama zile na comment kama zile, in short zilinionyesha kujiona kweli bado naweza na naweza nikaendeleza hicho kitu kwa sababu bado watu ninao wanaotaka kazi zangu na wanaona kazi ninazozifanya na ukubwa wake ni usawa kabisa na kazi nilizotakiwa kuzifanya.
Yeah. Yeah.
DM zinakupa moyo kama msanii waongeze bidii ya endapo ulikuwa umekwama baadhi ya vitu.
Oh yeah. Okay.
Unajua kuna kule kuvunjwa moyo na watu hapo kati ni kama watu wa huku tu, binadamu ni yule yule, kazi yake kuvunja moyo, na ndio maana zile ni comment tu Za watu ukiniambia oh, uko hivi sijui uko hivi, najua mimi maji ya moto naweza kachoma nyumba, kwa hiyo mimi nitaendelea kupambana.
Oh yeah. Yeah. Kelele za chura hizo.
Yeah, ndio kama hiyo.
Yeah.
Azinyini.
Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, tunapiga story na Yellow Bill EMODA PAP tokea maeneo fulani hivi amazing Kentucky nchini Marekani. Of course tunazungumzia issue kali, kazi yao ambayo waliifanya collaboration na Bin Justin. Bin Justin amemshirikisha EMODA PAP. So kazi pale inapatikana kwenye channel ya Bin Justin. Kwa upande wako pia Emoda, unavyotazama Bin Justin kama Bin Justin na wasanii wengine ambao wanafanya kazi nchini Marekani, kwako unapata view gani hapo?
Yeah. Unajua kuna kujua na kuzingatiwa ni vitu viwili tofauti.
Oh yeah. Yeah. Yeah.
Nikisema kujua, unaweza ukawa unajua sana, lakini kuzingatiwa kukawa ni kudogo kwako, kama zinazomwandama jamaa wangu hapo Nyago.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Nyago watu wanasemaga ajui, lakini anazingatiwa anachokifanya.
Oh yeah.
Yeah, ni the same huko either. It's like watu wana kuona haujui, lakini wanakuzingatia. So inatakiwa upambane sana.
Yeah. Oh.
Hivyo hivyo unaweza ukajua sana, ina maana huku wasanii huku nimekuja kuona wengi hawajui.
Mm.
Yeah, na kuzingatiwa kwa wale ambao wao wenyewe wanajiona wanajua. Unajua kule kujiona unajua.
Mm-hmm.
Kuna kujiona unajua, na mimi siwezi nikasema najua hapana, ila watu ndio wataniona kama najua, right? Na siwezi nikasema wao ya wao ndio wanajaji.
Kwa watu watajaji.
Na siwezi nikasema tu kwamba watu wa huko hawajui, lakini kuzingatiwa kwa baadhi yao ni wachache sana. Endapo sasa changamoto ni zile unaishi maeneo moja na wale wanaokutazama wanakuchukulia kawaida.
Yeah.
Na nikisema kukutazama, ina maana asilimia kubwa wanakutazama ni watu wa huko. Wale wanaokutazama wa huku wamekuchukulia poa kwa sababu washakuwa na wewe tayari na kukuona, ila ukijua wenyewe kukuona watakutazama kama walivyokuwa wanakutazama awali.
Yeah. Yeah.
Yeah, lakini yani hizi niseme hizo ndo changamoto. In short, wanakwambia nabii hana heshima kwao, na ndo kama ushakuwa nabii hivyo sasa heshima inabaki labda tena yale maeneo ambao upo tena ndo wanaona thamani yako na kuona umuhimu wako pale ulikokuwa ni umuhimu gani.
Yeah.
Nasemaga mwenzangu Obio, japo na maneno mengi huwa anaona umuhimu wangu kwenye sanaa ya hapo kati.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa na mchango gani? Yeye huwa ni mmoja kati ya watu wanaona na Nyagomani simwache pia, na yeye huwa anaona kazi nilizokuwa nazifanya zina umuhimu gani, japo anaweza akaniponda.
Mm. Yeah. Haujanitaja mimi na mimi naona.
Alexander, mimi nikikutaja wewe nitakuwa kama vile nakosea kwa sababu wewe ni media. Watu wanapomtazama
Mi naona pia.
Alexander, unajua kazi zetu, unajua ya, wewe ndo mtu pekee ambaye una yani sijui sasa nisemeje, una sehemu yako ambayo ni ya kipekee ambayo ipo tofauti na watu wengine, kwa sababu wewe ukaniponda hata siku moja utaniambia tu wewe mwanangu pambana, lakini hao nakwambia waliona umuhimu wangu waliniponda.
Yeah. Woza.
Ya, unajua kila moja ni kupambania. Namba moja ni namba mbaya sana, kwa kila moja anaipambania hiyo hiyo, awe yeye namba moja, awe yeye namba moja, ndio ushindi unakuwepo sana.
Yeah.
Na hapo kati ndo ushindi unaenda cheza kwamba mtu anaenda kumwambia babu yake wewe anifanyie mtu hivi, inakuwa ni hivyo. Na ile namba kupambania sana, namba moja ni namba mbaya sana.
Yeah. Okay, fanyeni mziki wenu, nitafanya mziki wangu na wanangu. Mimi sio mfuasi wa mtu, kila mtu afuate yake. I mean, kipea yo. Msinijaji jamani, huyo ni mimi, sio ninyi. Alafu ukacheka. Hiyo hapo ni moja kati ya stories ambazo uliachia kwenye Instagram muda uliopita. Ulitaka kuashiria nini?
Ya, unajua mwanangu mimi, yaani ulivyosoma hata hapa nimejua jamaa, ya. Sema, ya, hiyo ni status yangu na ni story yangu. Unajua huku kuna watu nisiwe mnafiki. Kuna wana washajiandalia manafasi, anajijua mimi ndo number 1, huyu ndo namba 2.
Yes, yes, yes. Mm-hmm.
Kwa anapangana pangana wanapojijua wenyewe.
Yeah.
Sasa mimi sijaja na namba. It's like eti kwamba nibeba namba mgongoni nicheze namba ngapi?
Oh yeah.
Hapana, mimi sijaja huko, na wala huu uwanja huhitaji namba za mtu.
Yeah.
Huu uwanja mfungaji ndo atakuwa na, yani yule ambaye ana bidii zake ndo ataonekana anafanya kazi sawa. Huu muziki wao wanauita wao Afro East Flavor ni mziki ambao unafanya watu wengine ambao hawajui kujiona kumbe hatuwezi tukafika sehemu.
Yeah. Yeah.
Unajua mtu waliufanya muziki wao alafu wakapata majina, yani kama nikizungumzia majina ni kama kina Ben Justin huyo huyo, Martin Classic, kuna huyo K-Light, wapo wengi sana, na Shiro Brown ya wengine Kianaza ya wako hivyo.
Yeah. Yeah. Shiro Brown. Yeah.
Au wote ni watu ambao wamefanya hiyo kazi na wakapata majina kupitia wao mziki wao wanaoita wao ya Afro East Flavor.
Mm-hmm.
Sisi hapo kati hatujua jina hilo before, na wala wasanii wote hapo kati hawajui hilo jina, labda Nyagomana ambayo ni mpenzi kufuatilia mambo ya huku pia anauelewa kuhusu hilo jina, na mtani wetu ambaye namuita kakangu kubwa la madui Neli wangu wanafuatilia hizo kazi zao, ila wenyewe walianza kunionyesha ushirikiano kutoka miguu kwenda juu na wala sio juu kwenda chini.
Okay. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm-hmm.
Ina maana walionyesha kama kuto kunitenga na nisijione mwamba.
Oh yeah.
Unajua kule kwa mtu kuboa ili ujione wewe ni dhaifu tu kwake. Sasa mimi sio dhaifu kwa mtu yeyote ya. Huwezi ukaniponda mimi na nijione dhaifu, hamna.
Oh yeah.
Mimi ni jogoo wa shamba, nitawika mjini popote pale. Mimi ni wa kiume bro.
Oh yeah.
Wanasema Wabembe wanazoea kusema macha na talenkeni, lakini mimi nasema mlume ana nake talenkeni. By the way, kwangu huo mfumo wangu upo.
Woza.
Huwezi ukaniwekea masharti hata ni nyumbani kwako nitabweka tu.
Oh yeah.
Ndio ya kwa alianza kujipangia majina, na ndio jambo lililonikwaza na kuona kila mmoja afanye mambo yake kabisa, tusiingilizane. Kazi ni moja, sote lengo letu ni moja, kuendeleza mziki.
Mm.
Sasa wale wanaotaka kuvuma Tanzania wavume huko huko, ila mimi najua popote kambi ya mimi popote kambi ni Tanzania ni nani, utafanya mziki wa Kitanzania, nikiingia huko na kufunika, nikija huku huku kwetu asili asili na kufunika, mimi najua nitakukunja popote pale napoamua mimi kufanya kazi.
Utawika.
Kwa hiyo tupambane.
Yeah.
Yeah.
Okay, labda kukawa mtazamaji ambaye anaishi Tanzania ambaye akajiuliza labda Afro East Flavor ni mziki labda wa aina gani au inataka kuashiria nini?
Ni East Flavor, I mean like wanafanya mziki wa Afrika, wa Afrika hiyo ya magharibi sijui na ya iko hivyo, ambayo ni hiyo hiyo.
Mm. Mm. Okay.
Hawajafanya mziki wa Central Africa like Afro, yani ile wanaita Afro.
Okay.
Wanafanya mziki wa Afrika ambao ni wa East, I mean like Tanzania, Kenya, Uganda, ya niseme na mashariki,
Aha. Mashariki.
ya mashariki mwa DRC.
Okay.
Ndio mziki wanaofanya wenyewe. Huo ndo mziki, kwa maana unafanya mziki wapo kati.
Okay, lakini ni oh yeah. Niliona muda mfupi pia Shiro Brown alikuja kuachia kwenye Insta story akaandika kuwa ujuaji ukipita kiasi sio safi, hasa unaposema we sio msanii wa Afro East Flavor, unafanya mbondo to the world. Ndo kumaanisha nini kwa mfano?
Yeah.
Au ndo kujikuta tayari umevuka boda, bado unahitaji msaada uliowakuta.
Wale ni
Kwa kaa ukutulia.
msaada wao,
Yeah. Nadhani umeshaielewa hiyo.
msaada wao. Ya mimi naielewa. Nangu tupa na siwezi nikasema tu kwamba sipendi kazi wanazozifanya, ila kazi wanazozifanya zina kutenga, wanatengana.
Okay.
So mimi sijaja huku nibague, hapana. Na kuona mziki labda nilifanya mziki wa vumbi, sawa, kambi kuna vumbi, anaelewa hali halisi kabisa ya kambi kama ametoka kule.
Oh yeah. Okay.
Sasa ukamdharau mtu kisa ni mgeni kwenu, alafu kisa ametoka sehemu fulani. Angalau hata nani maneno ya K-Light.
Mm.
Mimi nilikuwa sijawahi kuchat na K-Light before, lakini posti vile tu watu wanaanza kuniambia jikaze, uoge sana kwa siku mara tatu, kana damn, what the fuck is sasa unaanza kuniambia nini?
Yes.
Sasa mimi ndio nioge sana, na maana hapo kati tunaonekana hata tutupie unyama nini, wanaona kabisa uchafu tu na yeah.
Yeah. Bado haijatisha.
Na wao pia hawajatisha kwa sababu nimekuta wengi wao wanaishi kwa mazao nini, wale ule bado hajatisha kwa hawajajijua wana uhalisia gani.
Mm.
Angalia mtu kama K-Light bado anaishi kwao, wakina Chidi Boy, na maana ni watu umri umeenda, lakini wanataka tu kuishi kwa mama, na maana bado wanataka kunyonya pia.
Mm.
Mimi siwezi nikawaongelea wao sana, wao wameniona mimi mchafu, ile mimi nimeona wachafu kwa sababu hawakui kifikra ya, na mwanaume wanakuambia mwanaume ni fikra.
Oh yeah. Oh yeah.
Na kuaga na washauri dada zangu, hoa au olewa na mtu mwenye akili, sijamaanisha aliyesoma, ila akili yani watazitambua wenyewe.
Mm. Mm-hmm. Ziwe nyingi, uwe mature.
Ya, wao hivyo yani, najua umenipata. Shiro Brown alichukia sana mimi kujitoa kwenye mziki anaoita East Flavor.
Oh yeah.
Mimi si kwamba sijafanya mziki wanaofanya wao, ila yale majina waliojipa wao na manamba yale mimi nayakataa. Piga huwa garaganza, bora niache kuimba, lakini majina yale yao eti huyu ndio sijui wa kwanza, huyu ndio nini. Huyo aliniambia mji una wenyewe. Sasa mji una wenyewe, akija huku si mimi ndio nitampa location. Ye kama na mji una wenyewe ni kwenye state yao, akija huku mgeni mshamba tu, mimi namuona mshamba kubwa
Yes. Unamwelekeza.
ya kila mmoja na kwao, so asinione mimi mjinga sana. Hakuna na hakuna walichonacho cha tofauti nilichokiona cha ajabu.
Oh yeah.
Hakuna cha ajabu. Tumeishi mijini mingi, labda huko kuna ya ajabu mengine, pengine tutawaelekeza wao.
Oh yeah.
Hao ni washamba, watoto wa mama, hawakuwahi kutoka sehemu, walifikia moja kwa moja Marekani, nani Marekani, hata Makerere iliyoshinda kufika, na ndio maana ujuaji unakuwa ni wingi. Unajua wazazi wakiwa wanakula tope wana
Kwa hiyo unaruka ngazi.
ya, unajua mimi sio level zao hawa wanaosema, sijasema sio level zao ukuaji au mazingira, pana. Nimesema kule unavuka ngazi ya unatoka kambini ambako kuna vumbi unakuja kufikia Marekani.
Oh yeah.
Imagine hiyo Dar es Salaam hawezi akasema hivyo. Kinshasa wenyewe anaona Marekani kama sehemu ambayo inatisha sana.
Yeah.
Ya, ukizungumzia tu na Marekani kila mmoja anatetemeka, anajua yes, sasa ni dola. Yeah, sasa wenyewe wanakuja hivyo, unakuta wazazi walikula sana tofali zile, wamezaa watoto matope, ilitakiwa safishwe, ndio wanaanza upumba kama huo. Ila sio vibaya, tufanye mziki, kazi ni moja tu, tutafika mbele.
Oh yeah. Okay, labda baada ya wewe kudondosha kile ki status au ukizungumzia kuwa wewe sio kijana wa East Flavor, wafanya ya kwao na wewe utafanya vya kwako.
Yes.
Kitu kama na hicho kwa upande wa Bill Justin alireact vipi kwa upande wako?
Bi Justin sio mwongeaji na ni ngumu kumchukiza Bi Justin.
Oh yeah.
Ngumu sana, asilimia kubwa sio rahisi kumchukiza Bi Justin. Mimi nilijua ninizungumza vile, wanangu wote ambao wanafanya mziki wa East Flavor watanichukulia tofauti, ingawa yani ikiwa na wenyewe akina Bi Justin ambao wanajiita making Afro East Flavor, lakini mimi kwangu sioni uking, utakuwa ni king sawa, na ni kweli anafuatiliwa, lakini kwangu aweze kaja kuniambia king, mimi ni wa kiume bana.
Yes.
Sasa mimi ndo nitakuwa nani? Kama ndo king?
Utakuwa prince.
Mimi ndo nitakuwa prince. Sasa angalia, yeye ni kubwa kwangu sawa, lakini mambo ya prince na nini hapo kwenye mziki hakuna hiyo. Hapa hakuna king sijui nini. Na kwangu mimi haiko hivyo. Majina mengine utajipa, lakini mengine nitakataa.
King nani?
King simjui king mimi kwenye mziki king ni mmoja tu. Alikufa Michael Jackson na kina Bob Marley kwenye mziki ndo makingi. Wengine wote kinda, tutafanya mziki, tutapambana sana huko huko.
Okay.
Ukifika nafasi yako twende kwenye nafasi yako. Konde Boy alituambia kushoto kulia. Ukitwendi kushoto mimi na twende kulia. Kazi ni zile zile. Sema Bin Justin anafanya kazi na anafuatiliwa sana.
Yeah. Okay.
Wengine sijawaona ambao wapo kama yeye, sijawaona, ila naona tu maneno mengi kama yeye, lakini yeye sio msemi sana.
Yeah, okay.
Yeah, watu wanasema sana. Kuna vijana wanasema yeah, kama kina Chiro sijui Nazda wanasema sana wa jamaa.
Wanapiga mayowe.
Hawana kazi lakini kusema tu ndio hii maneno kama wasanii wa Kempo wamebaki. Kina Foro days wamepost nyimbo na kina nani na Fire. Kazi ni kubwa, nimeangalia kazi ni kubwa, lakini ukubwa wake haupo kama ukubwa wa majina yao sasa hivi.
Yeah. Unapendeza.
Ina maana kazi inakuwa ni kubwa, lakini ukubwa haupo tena kutokana na waliendekeza maneno mengi kwenye status.
Oh yeah.
Hakuna kama mimi. Sasa hakuna kama wewe ni nani? Wewe ndo unapumulia nini sasa?
Yeah.
Yeah, watu wote tu wamoja. Yeah.
Bin Justin na Emoda, jogoo wawili kwenye nyumba moja. Kauli kama hiyo kwako unakubaliana nayo?
Jogoo wawili kwenye nyumba moja ni sawa. Ya sote wa kiume. Bi Justin ni braza yangu yule. Afu familia pia Justin ni moja kati ya familia yangu. Siwezi nikamtenga au nikamsema vibaya. Ya, ila mimi kwenye muziki tupambane. Ya, ye pale alipopambana ni pazuri na hatua anayoifikia, kwa sababu anaanza kusikika hata huko pia ni hatua kubwa, anafikia kusikika kwa hawa wenzake wote. Watu wajiongeze kifikra.
Yeah.
Unapofanya muziki, anafanya muziki mtu ambaye yupo zaidi yako na jina, hautoweza kuvuma mpaka mtu huyo afe, ninavyojua mimi.
Oh yeah.
Yeah. Wasanii wengi wao kwa asilimia yao kubwa wanataka kutrend Tanzania.
Mhm. So wamebase Tanzania.
Asilimia kubwa wamebase Tanzania. Sasa wavume kama Watanzania. Ni sawa kukataa hali zenu ili mradi kuto kuimba lugha yenu mkidai ni lugha ya watu wamoja.
Okay.
Sasa hiyo Tanzania Kiswahili ni lugha ya watu wanane? Ni wamoja, kila mmoja sasa na Kiswahili chao, sasa inakuwa kiko tofauti. Kwa hiyo usipothamini kwa kwako, nani atakuthaminia?
Mm.
Ndio kile unakuta unaimba Kiswahili, Diamond anaimba Kiswahili, kusikilize wewe nini?
Amna.
Kwa hiyo unajua kuimba zaidi ya Diamond? Hakuna. Ni bora nimsikilize Diamond ambaye anafanya Kiswahili hicho hicho unachokifanya wewe, nikamsikilize kwa sababu uandishi na utunzi hujamfikia.
Oh yeah.
Video unazozifanya pengine ukaziona ni kali, mazingira kule Diamond unaona unampunja, ila yeye ndo ashakuwa wa kwanza kule vile, hakuna cha kupindisha, maji yapande mlima, uosi kwa osi kabisa.
Mhm.
Yeah.
Emoda kama Emoda ni tishio kwa wasanii wa Kikongo ambao wanaishi Marekani. Kauli kama hiyo unaweza ukaijibu vipi?
Mimi alinipa moyo braza yangu Bernard na kina Belami Sadi Baba alinipha moyo na kunifanya nijione pia na mimi ni mkubwa.
Mm.
Unajua, wanapoanza kukuzungumzia watu ambao wametangulia kwenye industry kama Sadi Baba, na wewe unajishtukia kidogo, unasema hapo kidogo braza ananiona ya wanachunaga jamaa kama wako na miaka anaweza kapita yani ya ukashangaa.
Oh, yeah. Mm. Mm. Blaza kumbe ananiona. Eh. Mm.
Mimi nilifuatilia baadhi ya mambo japo sitoyaongelea hayo sana, ila nikija kuona mpaka Dickson anafuatilia bifu za kambini, nikasema yes, hiyo ndo mziki.
Mm. Mm.
Sasa kwa wapo watu wanajifanya vipofu, kumbe wanaona
Kumbe anaona.
ya, wakaniaminisha kuwa mziki naofanya ni mziki ambao hata tokea rapa kama mimi kwa jamii ya Kibembe anavyoona kwa muda huu. Kwa hiyo ile ni jambo la kujivunia sana.
Mhm.
Mimi sio tishio kwao kwa sababu wenyewe wanaimba R&B. Mimi nashangaa wanaoniandama ni watu wanaimba R&B. Mimi naimba rap.
Mm.
Rap ni mziki wa kujigamba, kujipamba na kujiweka nafasi ambazo upo hauna.
Yeah.
Hata sina hela nitaimba na hela na vitu na hizo zote ni propaganda ya na viba, lakini sio kweli by the way.
Unavimba. Oh yeah. That's rap.
Mimi nafanya vile ili mradi ya hiyo ndo rap. Rap unaweza nikajigamba nishaua watu 9. Mimi mwenyewe tu kuona maiti sijawahi.
Oh yeah.
Ya hiyo ndo rap. Ya hiyo ndo rap. Rap inaku unaona kama nilivyojitaga, sitaki kujitapa kama hujanipata mimi ndo mkali wa kambi. Watu wakaniona huyu jamaa ndo mkali wa kambi, na real nilikuwa ni mkali sio kitoto ya.
Mm. Eh. Yeah, waambie.
Wengine kunifikia hizo level pana bro, kunifikia sasa hivi labda wajikaze, maana uandishi utunzi haiwezekani bro.
Mm. It's not easy.
Hii ni zari bro. Kuna kipaji unajua ni kitu ambacho kipo kwenye damu in short, huwezi ukalazimisha wala uforce jambo fulani, hapana.
Mm.
Hapana, tusidanganyane. Yeah.
Yeah.
Kipaji ni kipaji tu.
Labda watu wakajiuliza, Emoda kama Emoda tunamfahamu kama vile rapa, lakini alianzia kwa haya mazingira yetu hapa nyumbani mpaka sasa hivi ameelekea Marekani. So mziki wa Emoda kutokea pale alipoanzia mpaka sasa hivi, je, amekwama au ndo yuko spidi kuelekea malengo?
Yo, kusema nipo spidi kuelekea malengo, wakati mwingine na hakuna nachokifanya kinachoonekana kama nilichokifanya before, nitakuwa nadanganya.
Oh yeah.
Kwa sababu naona mbio zimepungua. Tulikuwa kwenye asilimia kubwa sana ambao ni hatua 10 tulizipiga, tumerudi hatua 8. Kwa kuna hatua zimepungua, na sio kwangu, ni kwa kila msanii ambaye amefanya zamani before, hadi bra zangu kina Sadi Baba,
Mm-hmm. Mm.
wale wote kina Diki, kazi walizofanya before naangalia na kazi wanazofanya sasa zinapungua asilimia kadhaa, japo wanayafikia malengo kwa maneno
Yeah. Yeah.
na kuona kama pale walipofika ndo walipotakiwa kufika kwa wanavyojiona wao kwa maneno pia.
Mm. Oh yeah.
Ya, unajua kuna mtazamo, lazima ujitazame wewe na utazame unachokifanya.
Yeah.
Ya, unapotazama unachokifanya ukikilinganisha na cha nyuma, mbona mapokezi yanakuwa ni ya tofauti au akilingani, basi ujue kile ulichokifanya kina asilimia kubwa na unatakiwa upambane sana ukiweke sawa. Tusidanganyane kwamba mziki unafuatiliwa sana asilimia kubwa kama zamani, haipo. Japo mpaka sasa hivi kuna watu waliwapa watu majina yangu, yaani unampa mtoto wako jina langu, wewe unijui, lakini umeamua kumpa mtoto wako jina langu.
Haipo. Mm. Emoda.
Inauma kuwa Emoda. Ya, hiyo ni dhahiri bro.
Yes.
Majina kama zaidi ya watoto 7 sasa hivi wanaitwa majina yangu Kongo sehemu, ina maana ile ni kumbukumbu, hata nife wale watoto pia majina yao ni hiyo hiyo, ina maana itabaki tu nakumbukwa.
Emoda. Mm. Oh yeah.
So kitu nilichokifanya kwanza ni kikubwa, sijasema nipo mbioni kuelekea mwisho, na anasema eti ni ya mwisho, eti nimekwama.
Yeah.
Hapana, wamekwama wao, alafu tunaanza kuja kukwama na sisi, ila sisi hatujakwama kwa sababu tuna asilimia kubwa za kufanya. Tulitengeneza brandi ambayo ni mazingira ya ukubwa wetu, tukatengeneza watu wanaotuamini kwa wale watu wapo na watatuangalia pia tunachokifanya, haijalishi kiwe kibovu kiwe kizuri, wataangalia pia.
Mm.
Ya, kikiwa ni kibovu kwa sababu hapa bro umetuangusha, unajua ndo kule kujikwaa.
Okay. Mm.
Unapoanguka wanakuambia simama,
Yeah.
fanya tena. Wale watu wapo ambao wanatupa moyo kila siku kufanya baadhi ya vitu.
Oh yeah.
Watu wa hiyo aina hawakosi kwenye maisha, hawakosi, japo ni wengi.
Ni wengi.
Ya mimi na watu wangu sasa hivi mimi nipo kimya, lakini wananisumbua, fanya kazi, fanya kazi, na maana nikifanya itakuwa ni kubwa tu, japo kazi zao wanaosema tumezima hazina ukubwa wote.
Mm.
Kwa sisi tunaziangalia zinazidiwa tu na sisi ambao wanazima. Sasa ndo najiuliza nani amezima. Palipo moto hapakosi moto, na ni palipo moto hapakosi moshi.
Okay.
Yes.
Kwa moshi lazima.
Kwa bado kama unaona, kama bado anaona moshi bado pana moto hapo. Kwa unaweza ukachochea ukaonekana, lakini ndo bado moshi tu kwanza.
Mm.
Yeah.
Oh yeah.
Alexander TV for professional update.